Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na karibu tupate kuangazia pambano la leo, pambano la kibabe, pambano ambalo litaenda kusimamisha nchi kwa muda. Tunaona Twaha Kiduku amekuwa muda mrefu hajapambana, lakini pia bila kumsahau Karim Mandonga na amekuwa muda mrefu hajapambana, muda mrefu hajapambana, hajapigana, licha kwamba alikuwa akipigana wakati mwingine alikuwa akipoteza, lakini siku hii ya leo tena ndio siku ambayo tunaona Twaha Kiduku atapanda ulingoni huko mji kasoro bahari Morogoro huko, ataenda kukabiliana na mpinzani wake kabisa katika siku hii ya leo. Tunakumbuka pambano la mwisho Twaha Kiduku alipoteza, walitoka bila kupata, hakuna aliyepata point, yani walitoka draw, lakini Twaha Kiduku pia alipigwa, yani alipigwa mpaka uso wake ukavimba, hali yake haikuwa nzuri kabisa. Lakini katika siku hii ya leo ni siku nyingine tena ambayo Twaha Kiduku anaenda kupanda ulingoni kwenda kupambana na mpinzani wake kabisa, pambano ambalo litakuwa ni la moto leo pale Tanzania Hall Morogoro. Utakuwa usiku wa vitasa, ni moto kwa moto. Bondia Twaha Kiduku atapambana, atapanda ulingoni kuzichapa na Harpreet Singh. Atapanda ulingoni kupambana na mpinzani huyo. Pambano hili litasindikizwa na mapambano mengine nane ikiwemo la Karim Mandonga dhidi ya Mada Maugo. Moto utawaka, moto utawaka, maana mchezo wa ngumi unaweza ukaenda, unaenda tu sura yako umependeza, umependeza fresh yani, lakini mwisho wa siku pambano linakuja kuisha, unarudi nyumbani sura imevimba, umeharibika haribika usoni, yani ndio mapambano haya yalivyo. Yani ndio umependeza, lakini kurudi nyumbani unarudi umebadilika. Lakini Mwakinyo yeye mara nyingi mapambano yake ambayo huwa anapambana, anaenda sura yake iko fresh tu na bado anamaliza pambano sura yake iko fresh. Ni mpigaji ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye kupambana, licha kwamba sometimes naye ndio hivyo huwa anazidiwa, lakini mara nyingi yeye mpaka mapambano huwa anamaliza ni sura yake ikiwa bado haijaharibiwa sana, haijachafuliwa kihivyo. Tunaona pambano la mwisho lililopita Mwakinyo alimaliza akiwa bado kabisa sura yake iko fresh kabisa, haijaharibika na alishinda. Lakini pia tunaona Kiduku alipambana, lakini alivyomaliza pambano lile pale sura yake ilikuwa imechafuka kabisa, damu imevimba, waliumizana kinoma noma yani. So siku ya leo tena ni siku ambayo Twaha Kiduku anahitaji kwenda kuweka heshima tena katika taifa la Tanzania, anahitaji kuona bendera ya taifa ikipeperushwa leo hapo Morogoro mji kasoro bahari. Unadhani itakuwaje siku hii ya leo, siku ya vitasa, ambapo kutakuwa na vitasa vingine ambavyo vitasa hivi vitasindikizwa na mapambano mengine madogo nane kabisa ambayo yataanza majira saa 12 kamili jioni. Pambano ndo litaanza rasmi, lakini itakuwa mapambano ambayo yataanza ni mapambano haya ambayo yatakuwa nane ambayo yataanza. Lakini bila kusahau Karim Mandonga naye kama kawaida leo yupo mtu wa kazi kazi, mtu wa moto moto, licha kwamba sometimes alikuwa anazingua kipindi cha nyuma, anapambana anaanguka anguka ovyo, wengi akajiuliza labda anaenda kupambana akiwa amelewa, labda amekunywa bia kidogo ameonja, maana alikuwa anadondoka dondoka, anapigwa tu moja hiyo anazima chini, lakini hatimaye tukaona kaanza kuwapiga wapinzani wake, kana anapelekea moto. Katika siku hii ya leo ni siku nyingine tena ambao tutaenda kuona mashabiki wengi wataenda kuona Karim Mandonga ni kitu gani ambacho ataenda kukifanya hapo Morogoro mji kasoro bahari. Je, leo atampiga mpinzani au atapigwa? Leo itajulikana, ukweli utajulikana, utakuwa wazi. Raundi ndizo zitakazoenda kuamua. Lakini Twaha Kiduku yeye ndio hivyo naye, kwa sababu yeye ndio mwenye pambano kubwa ni la kwake. Kwa hiyo naye ataenda kuiweka historia nyingine tena. Je, leo Twaha Kiduku atapigwa tena au atampiga mpinzani? Leo ndo siku ambayo itaenda kujulikana. Leo ni Idi Pili, watu wanafurahia, wanaenjoy sikukuu ya pili, Idi Pili leo. Lakini pia ndo hivyo, wengine watakuwa kwenye vitasa wakipelekeana moto, wakipigana, moto utawaka. Kwa hiyo Twaha Kiduku ambacho anatakiwa kifanye kuhakikisha anashinda pambano la leo, anamsoma mpinzani wake vizuri katika raundi za kwanza, za pili, anamsoma vizuri mpinzani wake ili aweze kuhakikisha anashinda pambano hili la leo, ili hata Idi Pili watu waendelee kuenjoy kabisa, Watanzania waweze kuenjoy Idi Pili kwa furaha kabisa ya ushindi, Tanzania huku ikishinda na bendera ikipeperushwa. Inabidi apambane, ajitahidi, asiruhusu kupigwa katika siku hii ya leo kama pambano lile lililopita ambalo tunaona Twaha Kiduku alipoteza, lakini leo watu wanaenjoy sikukuu Idi Pili, inabidi ashinde ili watu waendelee kuenjoy vizuri Idi Pili kabisa katika siku hii ya leo, pambano ambalo litapambanwa hapo Morogoro mji kasoro bahari.
Wengine wanasema ngumi hainaga mwenyewe, lakini ngumi na mwenyewe bwana, ngumi inabidi ufanye mazoezi ya kutosha, uwe na pumzi ya kutosha. Tunaona Twaha Kiduku ni mwana bondia ambaye huwa anakimbia sana kwenye milima ya Morogoro, anakimbia, lakini pia anafanya mazoezi kwa kuweka matofali ya bloko kwenye mgongo, huku akipiga push up chini juu. Ni mwana mapambano ambaye naye huwa anapambana sana kwa kufanya mazoezi, kujiweka fit mwili wake, kuweka fresh kabla ya kwenda kupambana. Kwa hiyo ameshakwisha kujiandaa, yuko fit, wameshapima uzito, kinachosubiriwa tu ni pambano hilo lianze kufanyika, waanze kupambana hapo, iweze kujulikana ni nani ambaye leo ataibuka na ushindi na nani atapoteza. Maana mchezo wa ngumi sio mchezo kama mpira. Mchezo wa mpira ndio hivyo, ukifanya makosa unaadhibiwa, na pambano nalo hivyo hivyo, ukifanya makosa unaadhibiwa. Kwa hiyo yale mazoezi ambayo unakuwa umeyafanya, umejiandaa, inabidi ufanyie haki kweli kweli ili uweze kuyaonesha. Kwa hiyo ndio leo pia hata Karim Mandonga inabidi ajipambania, ajihakikishie kweli leo anashinda. Lakini pia hivyo mwenye pambano lake Twaha Kiduku naye inabidi apambane kweli kweli kwa hali na mali, hakikisha anashinda ili Watanzania waweze kuenjoy vizuri Idi Pili katika siku hii ya leo, aweze kuenjoy Idi Pili kwa ushindi wa kibabe kabisa Twaha Kiduku. Ikiwa atashinda Watanzania wataenjoy. Wewe una maoni gani katika siku hii ya leo, katika pambano hili la leo? Unadhani Twaha Kiduku kweli atashinda mbele ya mpinzani wake au atashindwa? Wewe una maoni gani? Lakini pia Karim Mandonga unamuonaje? Unadhani atashinda au atapigwa? Wewe una maoni gani? Hebu tuma maoni yako, tuma comment zako hapo na tutazipitia. Nikukumbushe tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.